Bwana, mambo vipi Tanzania? Jina langu naitwa Ricky Kisalalasan. Leo tuko hapa ndani ya Mwananyamala A. Kuna kitu ambacho kimetuleta, kitu ambacho kiko so special ambacho kimeandaliwa na Samaki Samaki kama ku give back to society kupitia project yao ya Upendo Project. Tuko hapa leo Mwananyamala, tunakuja kuangalia project hii ambao ni tuseme kwamba ni project ya kwanza ambao wameanzisha na ni moja kati ya project ambayo ni muhimu sana na inasaidia vijana wengi ambao tayari wamesha give up. Kama una miradi ile midogo midogo, project ndogo ndogo, kupitia Upendo Project ya Samaki Samaki unaweza kupata msaada huu. Tunaweza kupiga story na moja kati ya watu ambao wameweza kusaidiwa leo hii hapa Mwananyamala mpaka kuweza kutimiza kitu kama hichi. Of course ni banda fulani ambayo ni nzuri sana, by the way ni classic. Tushazoea kula pweza sehemu nyingine, lakini sio katika design hii. Kiko very very classic. Bwana bro, ni aje?
Fresh, vipi mambo?
Fresh kaka, unaitwa nani sijui?
Naitwa Nyagalo, ukipenda Hussein.
E bana, ilikuwaje kuwaje hii issue mpaka yaani umekuwa muuza pweza wa kwanza classic tuseme hapa Dar es Salaam? Unajisikiaje na ilikuwaje mpaka umepata nafasi hii kupitia Upendo Project kuweza kuwa mtu wa kwanza kuanzishiwa kitu kama hichi?
Kwa kweli najisikia faraja sana na chanzo cha kuanzishiwa project hii kwa sababu mzee Carlos nimetoka naye mbali, nilianza naye kuhusu tangu Samaki Samaki namba 1. Mimi ndio muasisi wake namba 1. Sasa katika mapendekezo yake, katika malipo yake, imebidi anitengenezee kitu kama hichi ili kunisaidia maisha yangu ya baadaye. Na ndio maana amenifungulia kitu kama hichi cha pweza. Bora kwa Nyagalo.
Okay. Na kwa kipindi chote ambacho umekuwa unafanya naye kazi Carlos, ulikuwa kama nani?
Mimi nilikuwa nipo nafasi ya kama maintenance. Nilikuwa nafasi nipo maintenance kuangalia kusimamia samaki samaki, kusimamia mambo ya magogo, kununua ngalawa, kuangalia grasi, vinywaji, vitu vyote vinavyohusika pale kuhusu kitu kikiharibika, mafundi, kuwafuatilia mafundi na kadhalika.
Na ilikuwaje ulitoka chini ya Samaki Samaki na ukaamua kuendelea na maisha yako mengine?
Chanzo cha kutoka Samaki Samaki kidogo nilikuja baadaye nikapotea katika chaneli ya maisha, nikaingia katika starehe iliyokuwa sio kabisa, starehe ya madawa. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana kuingia katika ile starehe, lakini nilipokuja kuachana na hiyo starehe ikabidi nirejee tena Samaki Samaki na nikabidi niandaliwe kitu kama hichi na Kalito The Way au Carlos.
Okay. Mwaka gani ulijiunga na Samaki Samaki pale ukiwa kama mfanyakazi?
Samaki Samaki nilijiunga 2005 mpaka 2007 ndo tunafungua Samaki Samaki ya Mlimani City namba 1, kama nahisi wewe mwenyewe unaifahamu. 2010 tumefungua Mbezi, nahisi unafahamu. Baada ya kufungua Mbezi 2010, 2011 ndo ikabidi mimi nimeacha kazi nikawa mitaani na zagaa zagaa tu.
Na okay, uko experience yako sasa ya mtaa baada ya kuacha kazi Samaki Samaki ukaenda kuingia mtaani ukatumia vitu ambavyo sivyo, madawa ya kulevya and lot of stuff, ndio?
Yeah.
Unaonaje vijana wale ambao wako huko mtaani wanapitia situation kama ya kwako wewe na mpaka leo umeweza kutoka kuja hapa Upendo Project, unaelezaje kwa upande wako, imekusaidieje?
Kwa kweli mimi nawashauri kitu kimoja, kwa sababu Methadone ipo na Methadone Mheshimiwa Kikwete rais wetu wa Tanzania ndo alioileta ile dawa. Kwa kweli mimi ndio ilionisaidia ile dawa na kuachana na madawa ya kulevya, na mpaka sasa hivi ninatumia Methadone, na kunywa Methadone hospitali ya Mwananyamala, na ndio ilioniweka katika ile hali nzuri na mpaka kuwa sasa hivi katika hali ya kibinadamu, na mpaka Carlos kupata kunipokea na kuniandalia vitu kama hivi. Na washauri vijana wenzangu waachane na madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya sio mazuri. Madawa ya kulevya yanapoteza channel ya maisha, yanapoteza uaminifu, yanapoteza kila kitu katika dunia hii, yani kwa binadamu.
Una muda gani toka uache kutumia madawa ya kulevya?
Sasa hivi na miaka kama 8 tangu nimeachana na madawa ya kulevya.
Na mpaka sasa hivi bado unatumia hiyo dozi?
Ya, mpaka sasa hivi bado natumia Methadone. Mpaka sasa hivi bado natumia Methadone.
Okay, unatuahidi kwamba brother hawezi ukarudi tena. Tunaona wenzako walishakuwa huko wakasaidiwa wakatoka then wakaja kurudi tena.
Kwa kweli sitoweza kurudia tena kwa sababu ni kitu ambacho kwamba kilinipiga sana katika maisha. Hata hivi najuta kwa sababu ilikuwa sio mtu wa kuwa kama hivi. Yaani ningekuwa katika maisha mazuri sana kwa sababu nilikuwa ni mtu naoaminiwa sana Samaki Samaki, naaminiwa sana na bosi. Kwa hiyo vile vitu ninavijutia sana, navijutia sana, na ndio maana hata kila time nikikaa maskani huwa nawashauri Watanzania wenzangu na vijana wenzangu, huwa nawashauri jamani, kwa kweli hichi kitu sio kizuri. Tunaomba tupambane tupate kuacha.
Bwana, nimeshapiga story na brother ambaye kiukweli ameweza kunufaika na mradi wa UPENDO PROJECT ambao umeandaliwa na SAMAKI SAMAKI. Sasa tunaenda kupiga story na bosi mwenyewe, mtu mwenyewe, muhusika mkuu ambaye ameweza kuandaa kitu kama hichi. By the way, huyu brother bana hapa, hii rangi yake kidogo inanitia mashaka kwamba lugha yetu inaweza kana ikawa sawa au tunaweza tukapishana kwenye lugha. Bwana bro, nianze mambo au
Mambo poa, ndo manake.
mambo fresh.
Wewe ongea Kiswahili.
Mambo vipi brother?
Ah, fresh fresh kabisa.
Mambo yanaendaje ndugu yangu?
Ah, salama kabisa.
Okay, unaweza kujitambulisha, maybe kuna watu wanakuona, wengine wanakujua, ila wengine pia hawakufahamu. Unaweza kujitambulisha zaidi.
Yeah, mi naitwa Carlos Bastos, ni miliki wa SAMAKI SAMAKI na nyumbani kabisa napotoka ni Spain, lakini na miaka 15 hapa Tanzania.
15 hapa.
Yeah, hapa Tanzania.
Kitu gani umekipenda kutoka Tanzania ambako umekaa miaka 15 yote?
Kila kitu, nimependa kila kitu Tanzania. Ni nchi ya amani, ni nchi ya upendo. Hapa ndio nyumbani sasa.
Umegoma kurudi.
Ndio manake nirudi niende kufanya nini Spain?
Kwa familia nzima imetoka Spain imekuja huku sasa hivi.
Ah, hapana, familia wako Spain. Mimi niko hapa na familia yangu hapa tayari na watoto wa Tanzania, yeah. Nilioa hapa na kila kitu, yeah.
Okay, tunaona umeanzisha project yako hii ya UPENDO PROJECT kwa ajili ya kusaidia watu wenye miradi midogo midogo hasa mtaani. Kitu gani ambacho kilikuja kichwani mwako? Tunafahamu kwamba SAMAKI SAMAKI ipo kwa muda mrefu sana. Kwa nini sasa hivi umeamua kuanzisha kitu kama hichi?
Yeah, UPENDO PROJECT kwanza ni mradi wa SAMAKI SAMAKI Foundation. Lengo zetu ni mbili. Kwanza ni give back to the community. Kama nimekuambia kabla, ni muhimu sana ukipewa utoe. Ni muhimu sana. Go give back to the community. Lengo ya pili ni inspiring people. Give back to the community, tunachotaka ni kufungua biashara ndogo ndogo kwa wale ambao wanahitaji. Tunawapa msingi ya kuanza biashara, tunawapa elimu ya kuendesha biashara na vile vile baadaye tuna follow up, tunaangalia wanaendaje, sio kama tunawaacha na biashara tu. Inspiring people pia kwa sababu kuiweka hapa mtaani watu wengine tunachotaka ni kuwapa hiyo biashara ndogo ndogo, lakini kwenye hali ya kisasa. Kama unavyoona kuna menu, kuna logo, kuna uniform. Kwa hiyo watu wengine wakiona hiyo wataiga. Hii ndio tunataka sisi, waige na wapate inspiration kutoka kwetu.
Ya, kwa ni mradi endelevu kabisa.
Sorry.
Ni mradi endelevu.
Ndio maana yake hii ni project ya kwanza, lakini tunaendelea na watu wengine. Nadhani ya pili tutachagua mwanamke.
Utachagua mwanamke.
Yeah.
Tunaona umeanza na hii ya Pweza, tutegemee maybe utaweza kuanzisha miradi mingine tofauti tofauti. Umeanza Dar es Salaam, labda utaweza kusogea nje ya Dar es Salaam pia.
Ndio, inawezekana. Unajua, kwanza UPENDO PROJECT ni mradi wa SAMAKI SAMAKI Foundation. Lengo letu ni mbili. Ya kwanza ni kama nimekuambia, ku give back to the community. Sawa. Kwa hiyo tunachotaka ni kufungua biashara ndogo ndogo. Kwanza tuwape hiyo msingi ya kuanza kazi, tuwape elimu ya kuendesha biashara na vile vile tu follow up. Sio unampa biashara alafu hawajui kuendesha. Vile vile tunachotaka ni kwanza tunachagua mtu ambao tunataka kumsaidia, alafu kutokana na kipaji chake ndio tunajenga biashara kutokana na kipaji chake,
Ya, kwa kipaji kinazingatiwa zaidi.
ndio maana yake.
Mimi ni head of marketing and development. Nashughulika na vitu kama hii project, mikataba, ideas mpya, mambo mengi sana.
So wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu umeshiriki katika kudevelop hii idea.
Actually ni department yangu.
Department yako. Kitu gani ambacho kilikuja kichwani kwenu? Kwa nini msianze na mama ntilie huko mkaamua kuanza na watu wa Pweza?
Kwa sababu kwanza hii ni biashara yetu sisi kama SAMAKI SAMAKI ya kuuza vyakula kama hivi lakini kwenye restaurant. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi zaidi kuinitiate kwa sababu pia Uswahilini au mitaani kwetu pa kawaida wanakula hivi vitu ambavyo sisi kwetu tunapika tofauti na kwa bei tofauti kabisa kwa watu wengine, lakini vinaweza vikauzika pia Uswahilini kwa bei nafuu na kila mtu anapenda na ana enjoy. Kwa hiyo anapata ladha ya SAMAKI SAMAKI lakini kivingine kidogo na kwa bei poa sana, na kutoka kwa mtu ambaye ni muhimu sana SAMAKI SAMAKI, kwa sababu huyu ni mfanyakazi wetu wa kwanza, huyu ndo alianza na Carlos, alikuwa pale kabla ya mimi, kabla ya watu wote. Yeye na Carlos ndo alikuja na idea ya SAMAKI SAMAKI. Yani Carlos alipokuwa anatoa ile idea ya SAMAKI SAMAKI, huyu ndo mtu alikuwa anamwambia, wanaanza kufanya vitu mdogo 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 mpaka leo ni a very big business.
Branches tatu. Kwa hiyo lazima huyu alikuwa awe mtu wa kwanza kwa project yetu yoyote ambayo itasaidia kuendeleza jamii, na pia katika situation yake alishaeleza aliyotokea, kujikomboa, asirudi alipotoka na matatizo aliyopitia. So basically kuliko tumwache awe nobody using drugs, at least awe na biashara yake ambayo anaweza akamsomesha mwanae, akamwangalia mke wake, akamtekea mama yake. Unajua lazima utoe shukurani kwa kila kitu ambacho umepewa, eh? Sisi ndio tunapata wateja, tulianza naye, hatuwezi tukamsahau. We have to give back to the society somehow in one way or another, kwenye hii project, kwenye project zingine ndogo ndogo ambazo tunazifanya, lakini at the end of the day lazima to give back to the community. Yani hatuwezi tu tunachukua faida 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 na sisi tunatoa nini? So vitu kama hivi ndo tunafanya to give back.
Mimi ni marketing executive wa Samaki Samaki. Kazi yangu mosi ambayo najihusisha katika Samaki Samaki ni upande wa matangazo, ku brand the company, issue zote ambazo zinahusiana na kutangaza au kupeleka kampuni yetu mbali, mimi ndo nahusika katika hiko kitengo. Kitengo cha all the marketing department, mimi niko katika hiko kitengo, na kama mnavyocheki project hii kwamba kwa marketing department imesaidia vitu vingi, sema ku brand, matangazo mnayoona kuhusu bei, kuhusu vitu vingi ambavyo tumeweza, na pia tumeweza kuipromote kwenye social media zetu na channels nyingi za media ambazo tumeweza kuitangaza UPENDO PROJECT.
Nje ya UPENDO PROJECT kuna project nyingine ambayo maybe tulitarajia kutoka SAMAKI SAMAKI?
Nje ya UPENDO PROJECT, kwa sababu UPENDO PROJECT inatoka kwenye Samaki Samaki Foundation. Kwa hiyo lengo letu ni kufanya vitu kama kujihusika na jamii, kusaidia jamii, kuipa jamii kama tunatoa shukrani kwa mambo mazuri jamii imetufanyia kwenye Samaki Samaki, wametusaidia sana. Kwa hiyo ndani ya Samaki Samaki Foundation kuna UPENDO PROJECT na kuna kitu chetu kingine kinaitwa Kiota Kimoja ambacho kinahusisha wafanyakazi wetu wote wa Samaki Samaki, ambao sisi Kiota Kimoja tunafanyaga mambo kwa ajili ya jamii, kuzunguka kwenda kusaidia mashirika non-profit organization ambao tunasaidia pia yatima na vitu kama hivyo. Yeah. Kwa hiyo apart from UPENDO PROJECT kuna kitu kinaitwa Kiota Kimoja na soon tutaanza kukitangaza na watu wapate kukijua.